But alinikataza.
Hiyo sasa siwezi amini, manake umemleta kortini. Ingekuwa alikataa, haukutaka, ingekuwa kwa kweli you wanted to ask, maybe you should have told him.
Alikuwa ule ukiinsist kufanya kitu atakuchapa. So,
Machapo kwani watu uchapwaje? Mtu akuchapa akuchapa vipi?
Kuna zile mchapo kuja ghafla.
Hizo nazo hizo kupita ziko na pia hazifai. Hazifai lakini ziko ile ya kushtukia.
Yeah. Yeah.
Lakini si ile ati hiyo ni kugongwa, hiyo si kuchapwa.
Ya sasa mtu anakushika kama mtoto.
Hiyo si kuchapwa, ni kugongwa.
Hayo. Gani?
Hiyo ya kushtukia.
Hiyo ni kupigwa mbaya sana. Juu saa zingine ukuja na force.
Lakini kofi moja tu, si ati.
Eh. Lakini hiyo moja kuna wenye wanailetanga. Mbaya sana.
Afande, kwani ushaipatikana wewe?
Hii kitu wacha hii ni silaha.
Lakini ushaipatikana?
Ah, ah, hapana.
Na kwani ushaiona?
Nishaona, nishaona. Yeah.
Ukashuhudia mtu akivunja sheria?
Hapo hapo si ndio?
Ulichukua.
Eh, of course huyo nilimbeba.
Asante afande.
Yes.
Unajua mahali huko sheria inafuatwa.
Yes.
So Madam Moraa,
yes, yaona.
uliogopa kuambia mtu you've got a career, you got a life to look after, sababu uliogopa kuchapwa.
Nilikuwa naogopa, alikuwa mtu wa violence sana. Nikijaribu kumwambia ananiambia nitakulisha.
Were you brought up in a violent family? Baba yenu alikuwa anachapa?
Babangu hakuwa anatuchapa. Tumelelewa familia.
Mamako ndiye alikuwa anachapa?
Hapana.
Na maana uko intimidated.
My uncle ndiye alikuwa anachapana, so nilikuwa naona venye familia kuchapana ilikuwa inaendelea.
Na uliposikia kichapo kiko ukaingia baridi.
Yes, nikaona nitakuwa kama ule anti yangu alikuwa anachapwa vibaya sana. Sasa nikaona afadhali niache kutafuta kazi. Since amepromise atakuwa analeta chakula.
Ali promise ata provide. Okay.
Yeah.
And what happens? Haku provide
Akaanza sasa hata nitapata marisiti kwa mfuko.
receipt za nini?
Ameenda mahali hoteli amespend. Utapata amekuja 10,000, 20,000. Na hapa kwa nyumba ameniachia 500 na ataenda karibu wiki moja ama mbili.
Na sasa kwa ni engineer na career yake inamput to travel. Pengine kuna zile standard anataka kuwa nazo ndio akikutana na client asiambie kwa client wakutane kwa kibanda, wakutane kwa hoteli. Don't you think?
But hapana yuaona, afadhali angekuwa basi ameniallow niende nifanye kazi nikajitafutie, ama akaniachie pesa itakayo nisaidia watoto wakakule nami.
Lakini mwenyewe ulifurahi kukaa nyumbani kwa kufanya kazi.
Hapana, nilikuwa natetea ndoa.
It's funny how ladies you try to prove these. These are I'll never take that your man held you back from your career. Unless kuna kitu alikuwa na insecurities naye ama, lakini I don't know. Bwana Odiero, what is your response to this?
Your Honor, vile Mama Jaden anasema nakataa kabisa.
Sawa katani, hebu nitueleze.
My work ni tunakuanga busy. As I have said, tuna travel a lot.
Yes.
So most of the time, like recently amenitumia message, sijui umeacha watoto wanalala na uji. Then I ask myself, uji ni sumu? Uji is not a sumu.
Na uji si barangeti mtu alale naye.
Na uji si blanketi ulale nayo.
Lakini sasa Baba Jaden, Bwana Odiero, sasa wewe ni msomi, wewe ni engineer, mpaka una travel. When it comes to the level mpaka unakuwa consulted ku travel, kwenda nje kufanya kazi hiyo, that means you're very good at your work na wewe ni mtu umesoma.
Yeah.
Sasa hata wewe ukifikiria huyu lady ulimfanya akaacha kazi yake, akaacha kukuza ndoto zake za kimaisha.